Yes. So athari ya obesity ambayo tayari nimeigusia.
Ugusia. Naam.
The most important one ambao ni wasiwasi mkubwa ni kuwa what will happen 10, 15 years, 20 years from now. Kwa watoto hawa ambao wameanza obesity, unene kupita kiasi, wakiwa watoto, watakuwa watu wazima, miaka 30, 40 wataanza pressure mapema, wataanza ugonjwa wa kisukari mapema, wataanza arthritis mapema, kwa sababu ya uzito wao hawawezi kustahimili, joints zao haziwezi kustahimili uzito wao.
Mapema. Uzito.
Wataanza magonjwa ya mifupa mapema. Katika expenses kubwa ni kwa angalia mtu yote ana ugonjwa wa sukari, si ugonjwa wa maskini na kwa sababu ni madawa yake yako expensive.
Sio rahisi.
Ugonjwa wa pressure is expensive.
Madawa yake yako expensive.
Mambo yote haya mwisho yatachangia nini? Yatachangia ugonjwa wa moyo. Okay, ugonjwa wa figo. So utapata kidney failure, utapata heart failure. Jaribu ufikirie mgonjwa wa heart failure, hata kama ni hospitali kuu ya Coast General, kuna gharama pale ya kuingizwa cath lab, ya kutengezwa moyo, kuna gharama ya kufanyiwa dialysis.
Kweli.
Mambo yote haya yaweza yakarudishwa nyuma kama tuanza kuanza kuzungumzia obesity utotoni.
Naam.
So hilo ndio wasiwasi kubwa mkubwa.
Kabisa.
Tukirudi, je, kuna athari nyingine? Yes, kuna athari nyingine ni comfort. Yule mtoto ambaye ni mnene kupita kiasi,
Utulivu wake.
Utulivu wake. So mwanzo yamharibia image yake, hana confidence kuwa kwa sababu hawezi kufanya activities.
Kweli. Hayuko active tena.
Yes. Akienda nje amechoka.
Akifanya kitu kidogo amechoka.
So yamzuia confidence. Yani uangalia watu ambao wanafanya sport ni watu ambao wana confidence ya kuzungumza, ya kuingia kwenye society.
Kabisa. Ya kujitokeza katika mapicha na nini mbele ya watu.
So inawaathiri akili zao.
Naam. Oh.
Ugonjwa huo obesity ambao sisi tunafikiria si jambo kubwa, inaweza kuchangia mental health disorders ambayo zikianza utotoni zinaingia mpaka ukubwani.
Ukubwani. Na kitu kikifanya kuanzia utotoni kinakuathiri zaidi ukubwani.
Absolutely, absolutely. Wagonjwa hawa ambao wako na obesity wako na shida ya kulala kwa sababu ya unene wao, hawawezi kupumua vizuri.
Amechoka kila time.
Unapata watoto hao wanakoroma usiku kwa vile hawalali vizuri usiku, sasa wanalala asubuhi. Watoto hao hao wanafaa kwenda skuli tayari. Tutasema kwa baadhi ya watoto wetu hawaperform vizuri skuli. Sasa huyu mtoto ambaye halali usiku, analala skuli kwenye darasa, tayari ataanza kuathirika kwenye masomo yake.
Yeye ni zaidi kabisa.
So unaona karibu kila mahali ugonjwa wa obesity unachangia, including performance ya mtoto huyu skuli, ambaye mwishowe itamwathiri maisha yake.
Unachangia jambo. Naam. Naam.
So tayari hizi ni athari ambazo zinaweza Absolutely.
Hata katika kuchaguliwa kazi inakuwa ngumu kwa wakati mwingine.
Yeah, kwa siku hizi kuna competition hata kuingia kwenye jeshi la Kenya.
La Kenya ndio hiyo.
So utaambiwa kimbia atwaje kilomita yes, utapata vipi kazi?
Wa kwanza, wa pili ndio tunachukua. Hawezi, inakuwa ngumu.
Okay, so utaona kuna inachangia shida tofauti tofauti ambazo zinaweza zikaathiri yule mtoto.
Naam. Naam.